Saa ngapi Liam?
Hakuna chupa zilikuwa imekelewa.
Wewe sema.
Liam, mambo vipi?
Yes bro. Poa sana bro.
Uko aje?
Niko poa tu.
Uko fresh kabisa?
Kushangaa tu ndo nashangaa.
Ulikuwa umeniambia kwamba utaniletea the papers.
Yeah, true. True papers ziko hapa hivi but bado nasikia kuna mtu mwenye anijui but anajua vitu zangu. So like these are the papers bro. Hmm? Hiyo ndo ni yangu bro.
Traveling papers, ndio?
Yeah. Lakini kuna mtu anijui but anajua vitu kunihusu like I wonder. Hmm? Like hata pia kuna watu wamekuwa wakinikashifu sana eti kwamba sijui nini Liam, sijui ni wewe, sijui Liam nafaa uende uombe msamaha. Like hata nikienda niombe msamaha bro. Eh? Will it ni like Sally tena asitumane tena? Eh? Sijui ni kutafutwa, sijui ni kuonewa, mimi I don't know like.
Bro, huyu dem ushai meet na yeye physically anywhere?
Bro, muda nimekutana hata ndio nimemwona tu saa hii hii hii. Na sasa hata mwenyewe amekiri amesema tumekutana saa hii. But hanijui but anajua vitu kunihusu like I wonder.
Okay, sawa. Mimi niko na swali. Wewe na wewe.
Mhm.
Huyu anasema wewe bado unafanyia kazi Sally, si ndio? Wewe sasa hivi unatuonyesha paper sijui ya traveling, si ndio? Cha kwanza ama cha pili, mimi ambaye nafahamu kuwa ama vile nimesikia ukiwa kwa group ya Sally, jinsi ninavyoongea saa hizi kwa saa hii huyu hana ID yake. Unaona? Wewe unasema, wewe anasema unafanya kazi kwa Sally. Uli travel na nini?
Eh, so
Sura yako.
anawadanganya, mwambie atawadanganya.
Bro, nikuulize, if I have a ticket, na napataje ticket bila ID?
So
So uko na ID?
unajua kama so
Mm. I have my everything.
Confirm vizuri.
according to this naona it's legit according vile naiona.
Eh?
Maybe I keep it na niangalie tena.
Guys,
Sawa?
like so it means like Ramsey now is like Liam, I don't trust you.
Sio hiyo.
Mimi hapa najaribu ku make sense bro.
Okay, the way you're trying to make sense is ni the same way bro, pia unafaa uangalie ujue Sally ni mtu hata mwenyewe unamjua. Sally ni mtu ambaye amefanya vitu vingi, si eti ni machache amefanya eti kwamba bro haumuelewi. Sally ni mtu ambaye bro kishirikina bro, kishirikina bro. Yule ni mtu ambaye anaweza jibadilisha kitu chochote.
Okay, venye najua Sally akiwa amechukua mwanaume afanye naye kazi, lazima akuwe umelala naye kimwili. Unamaanisha huyu venye anafanya kazi na Sally ameshalala na Sally?
Huyu.
Sasa acha iko hivi. Hata before ujibu hilo swali. Sasa nikuja hapa useme ukweli wote unasema unajua about our brother here, you are my sister here.
Yeah. Usifiche.
Sasa mbona nifiche na mimi siko?
Usifiche.
Sasa hii mimi siogopi Sally.
Hata kama mai tu baiwa box sana Sally.
Sasa tapika yote mbele ya Liam.
Just say. Na wewe pia wewe wamesema unapanga maneno. Usipange.
Sawa, tapika yote sasa.
Huyu kijana, sijui nimuite kijana ama nimuite nani?
Kwani ni jina hujui?
Liam.
Okay, huyu Liam.
Kijana bwana, mimi siwezi itwa hivyo. Siwezi.
Sawa, nakusikiza Sarah.
Kijana niko na ndevu.
Nakusikiza.
Okay, huyu Liam anafanya kazi na Sally. Siku hizi Sally anamtumia yeye kuja kusumbua watu. Hata mimi niko sure, unaona hii document mmeletewa anawaambia ati ni ya traveling. I'm sure sio ya Liam.
Nani imeandikwa jina yake hapa?
Ah, ni imeandikwa jina, maybe mnapofushwa macho nyinyi mnaona imeandikwa. Hiyo wakati walileta nini ya Shadi mkisema ni real.
Mimi shike kwanza pia. Unajua it's better ni confirm na camera person wangu yani.
Si mlikubali mkasema ni real.
Sasa wewe basi wewe ngoja. Wewe useme tu ukweli. Wewe useme tu ukweli. Unajua hapa kitachimbika.
Acha nikwambie kitu ya kwanza, Liam anaweza kataa. Anaweza sema mi nadanganya ama anaweza sema mi nafanya kazi na Sally bado. Kila kitu anaweza.
Pia anasema anaona jina Liam.
Niulize tu swali moja, wakati walileta nini ya Shadi title deed, si mlisema ni original? What happened? Ilikuwa original? Hapana. Sasa hii pia mnapofushwa macho mnaona ni ukweli.
Aya, nani aleta title deed?
Si Santos?
Santos. Santos alikuwa bwana nani?
Si alikuwa boyfriend yangu?
Alikuwa boyfriend. Sema bwana bwana.
Si bwana, tuko tumeoana. Eh.
Mlikuwa mnatuona tu D.
Yeah.
So pia unamaanisha venye sasa sawa. Wewe ulikuwa unajua ile ni nini fake. Mbona hukusema hiyo time? Sasa hivi unaona useme Liam ni fake.
Si mimi sikukuja kuambia ni fake. Sikuambia.
Mbona hiyo siku tulikuwa tumekuja mbona hukusema?
Mimi Sikukuja kuambia ni fake.
Ulikuja ukasema ni original. The time unasema ni original ndo Obinna akakwambia ilikuwa fake. Mbona unajichanganya?
Mimi sikukuja kuambia ni fake.
So kitu iko ni hivi.
Mimi hata nafanya mjana inaniuma.
Nataka useme about Liam, unasema ukweli wote, nataka tu useme nisikize ndio tuone what next.
Yeah.
Mimi naweza waambia tu msiamini Liam. Liam bado anafanya kazi na Sally, hivyo ndo naweza waambia.
Kuna ukweli umesema nataka kusema kumuhusu.
Si mimi nimewambia kila kitu kuhusu Liam.
Sijasikia kila kitu mimi.
Yenye najua, sijasema najua yote.
Unajua ukisema unajua kule kuhusu Liam unataka kuongea vitu za Liam, unataka kusema kama Liam amai kulana na Sally, Liam ni mai ona wake, hivyo vitu kaa hizo.
Kuna siku nimewahi muona akakuja si ndio unamaanisha kama unasema hivyo unataka kusema kila.
Sasa mimi nimwambia Sally alituma Liam akaattack Obinna na bado hakuna mpango zingine wanapanga na Sally, I'm sure.
Sasa hiyo ya kwa tax ulisema uliambiwa. Uliambiwa ama uliona akimtuma?
Nimesema walipanga na Liam na wasichana wenye wako kwa group ya Sally. Na mimi nikakuja nikaambiwa sasa hiyo best yangu aliniambia nitawaletea kesho. Akakuja akaniambia unajua sasa Sally ampanga nini? Akaniambia ampanga kwenda kuattack Obinna.
Maji yangu imeenda wapi?
Sasa Liam, ngoja kwanza. Hizi vitu yenye Sarah anasema za ukweli ama za uongo?
Bro, mimi hata mimi nashangaa juu Sarah mwenyewe anasema ameniona leo. But anaongea ni kama like ashainiona before. Hmm? Kama ndo umeniona leo, wewe ulijuaje nilitumwa na nani?
Si nimesema nimekuona leo lakini jina yako naijua iko kwa group ya Sally.
Sasa tu juu ulisikia jina Liam so ukajua ni mimi.
Na si nimesikia nimefika pale nikasikia Liam.
So acha niulize. So kwa Sally wanaitanga register.
Ndio nashangaa.
Kwa Sally wanaitanga register.
Wewe unaitwa, nikuulize pia mimi swali. Ukitembea na rafiki yako wanakuta hawakuiti jina yako?
Sasa lakini unajua
Sasa wewe unaniuliza huwa anaita register. Si huwa anaitwa mtu jina yake ama haiti mtu na jina yake?
Sasa tu ile kweli unajua tu ni Liam na wapi. Hakuna kitu kingine tu unajua tu eti like kuprove. What's your proof? Juu hakuna mtu mwenye utakuja tu useme tu Liam anafanya kazi na Sally and you don't have any proof like yeah ndio hii. Bana cheki, hamna haja tu eti kwamba unataka tu kuambia mtu jina unakuja tu hapo unapayuka tu eti sijui kwamba ABCD nini.
Sasa mimi nikuulize swali. Mimi nimekuja kukuharibia hiyo jina.
Ha? Alafu nasikia ukisema eti sijui oh, hata tukisema ajua Liam atakataa. Hata nikuulize like to be honest, naanza aje kukubali kitu ambacho hata sikijui mwanzo wala mwisho, sijui kabisa. Mimi mwenyewe nimekuwa shughuli zangu, nimekuwa nikifanya kazi zangu. Hmm? Like how naanza aje like naanza aje kukubali vitu ambavyo mimi mwenyewe sivijui kabisa. Hmm?
So hujui kitu yoyote.
Hmm? So hata like mimi nimekuwa shughuli zangu. Wewe mwenyewe uko hapa hivi hata hujielewi like
Si Liam ndo amesema ati Sally akiamua kutumia mtu huwa anatumia vilivyo venye anataka. Ama si Liam amesema?
umesikia nimesema saa ngapi?
Hujasema.
Saa ngapi nimesema hivi?
Sasa unapingana hujasema.
Kitu sijui umepewa inakusumbua kidogo.
Sasa wewe unapingana hujasema hivyo.
Kuna kitu inakusumbua.
Hakuna kitu inanisumbua.
Adabu. Eh?
Mimi niko sawa.
So, ukweli ingine gani unajua kunihusu?
Wewe ni mtu mbaya na bado unatumiwa.
Ah. So like haujai niona but hiyo ndio kitu unajua kunihusu. Na alafu wewe mwenyewe unasema aje hauko pamoja na Sally. Sasa vitu zote umejua aje kama uko pamoja na Sally?
Kwani wakati nimekuwa naongea hapo kwani hujakuwa unasikiza?
Bro, hapa kuna waka. Kuna waka. It's okay, yeye nilikujibizana. Mimi nataka kusikia msema ukweli wenu ya kila mtu aseme mwingine. You are free. Anything you have Liam, kama uko na jambo lolote la huyu mwambie.
Like okay, mimi simjui and actually mi simjui, nimemkuta leo.
Kama uko na jambo la huyu mwambie.
And I be working on myself. Mimi nimekuwa nikishughulika vitu zangu bro. Unaona? Kwa sababu najua hakuna mtu hii dunia atajitokeza eti kwamba acha nifanyie ABCD nifanyie mtoto wako. Bro, ni mimi, unaelewa?
Amesema amekuwa na work by yourself. Umesema by yourself.
Yeah.
Okay, where is your ID?
Vitu zangu zote niko nazo.
Okay.
Singeweza kutravel without my documents.
Okay. Toa ID yako.
Mkinipigia simu nikuje hapa hivi mmeniambia kuja na ID.
Mbona mpingane na yeye sana? Simwambie atoe ID yake.
Eh?
So
ID ni part ya kuprove work na Sally.
the thing
Toa iko wapi?
So everything okay, mimi nimekuja kwani hapa hivi nimekuja kutravel eti like
Tutoe. Kwani Ramsey ID yako iko wapi nikikuuliza?
ID yangu kama iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba.
kama
Levyne ID yako iko wapi?
mimi na sitembeangi na ID.
so kama wao watembeagi na ID, mimi nani nitembee na ID?
Yako iko wapi? Mi yako iko wapi? Nimeuliza swali, yako iko wapi?
The thing ni hivi, kesho Liam, kesho kuja na ID.
It's okay, it's fine.
Oh, uko na ID yako hapa?
Sijarudishiwa bado.
I have my properties. ID yangu niko nayo. Kitu tu ni ile vitu zenye niliibiwa. Na hizo vitu hata mimi sijaishughulika nazo.
So iko hivi, there's something that I want to do. Liam, uko na simu yako hapa?
Yeah.
Nipatie.
Hii inakuanga kali. Sasa simu yako.
Nataka nione. Nipatie pia simu yako hapa.
Alafu upata watu wa my date.
Ah,
Niwekee fingerprint ya WhatsApp. Ramsi nishike simu yake.
Date. Leta fingerprint.
ile kubuli.
Ni simu gateka.
Bro, chukua simu.
Leta hata kufuta. Nani alikupiga hii picha?
Ni text kaa nione kama uko namba ya Sally hapa.
Mwarabu. Najua Liam anakaa Mwarabu.
Bro, sasa umeanza kuchoma bana. Unajua kuna mtu ashaniita tena kama atakuwa Mwarabu.
Walitusi Liam, uliona walisema Liam anakaa matako ya Mwarabu.
Eh bwana.
Niliwaambia chezeni vizuri, timu strong watawazika mkiwa hai.
Eh bwana.
Haya, mimi nawaambia tu.
Naona hapa ni kama hamna kitu chochote. I'm trying kuangalia kama kuna namba Sally sioni. Hii place umehide, hebu niweke fingerprint. Naona hapa hamna kitu chochote. Patia nani pia.
Take this girl phone. Liam, unajua acha nikwambie kitu kimoja. Kustand kitu kimoja inakuwa poa. Sarah pia anaweza tu kuambia kitu kimoja. Ukistand tu na kitu kimoja kwa. Unajua sasa hii Sally msipo repent sasa mrudi sawa. Mimi najua makali inakuja, mimi sitaka niwaombee. Tena mpatikane kwa maybe hizo punishment zinakuja kwa saa hii. Cause mimi najua. Mimi najua.
Eh bwana, umeanza kuleta nini?
Chukia hizi vitu. Najua inaweza kuwa ni nyinyi. Najua nyinyi mnabadilika badilika tu bwana.
Ah bwana.
Mnabadilika badilika tu.
Sioni kitu chochote hapa pia.
Na msikuwe tumeenda mkakaa pamoja mkakuja mkaamua wewe na nani. Labda unajua, acha nikwambie kitu kimoja Levyne. Mimi sometimes mimi huwa na try ku make sense by the way. Hao watu hata labda hawezi hata labda mmeoana. Mmekuja hapo mzee wetu tubebe wale jamaa wa fala juu.
Tumeoana mimi na nikaoana na huyu kijana Liam.
Kwani Liam haezi ana mizizi?
Ah,
Sasa amejuaje? Unajua vitu vingine mnashangaanga.
Levyne, mimi naweza tu sema tu hapa kuna waka, kuna chemuka. The only thing ninaweza tu sema saa hizi ni wishie tu brother yangu tu Obinna tu quick recovery tu, yani ile uponyaji wa haraka, eh? Mimi kwa sasa najua akikuja hapa hivi vitu zitakuwa maybe kuna vitu mingi sana zitajireveal. Cause huyu jamaa kuja mambo yamejamu. Mimi hata sijui nani anaweza mstep kabisa. Mimi hapa si eti tunasema wako hivyo, but I'm
Hebu
Eh?
trying to make sense.
ngoja kwanza Ramsi. Levyne unauliza kachupa kagani?
Chupa, kuna chupa ya maji nilikuwa nayo.
Kale kachupa kenye like last time nilikuwa naona ukinini.
Yeah.
Kachupa bwana nikaona na nani na we. Kama ni yako ndo natafuta.
Ulikuwa nayo hiyo chupa?
sasa umeniona nayo saa ngapi?
Kama ni hiyo. Bro, sasa like nimejuaje ni hiyo ndo ni? Si nimekuona nayo.
Umeniona nayo saa ngapi? Saa ngapi?
Bro.
Umeniona nayo saa ngapi Liam?
Hakuna chupa zilikuwa imekelewa.
Wewe sema ukweli, acha kudanganyishia hapa watu.
Cheki, wacha vita, wacha vita. Wacha vita.
Mbona unadanganyishia watu?
Na msema mko na vita, mko na vita nini bro?
Si useme ukweli umeniona nayo.
Acheni vita. Acheni vita.
Mwanamke bado
Mbona
Acheni,
tusilete nini
unanidanganyishia? Si utoe penye
the thing is
mbele ya
umeiweka basi.
wacha vita.
Iko wapi?
bro, si mimi nitavunja vunja.
Acheni vita. Wacheni acheni vita.
Na usikuje univunje vunje.
Acheni vita tafadhali.
Vita si unaona?
Hakuna.
Sitaki vita.
Unaona?
Sasa aka.
Sitaki vita. Mnapigania nini shwari?
Mimi ndani.
Eh? Mnapigania nini?
Mwanamke anachapa kofi mimi.
Mbona unanidanganyishia kitu hakuna?
Umesema umeona nayo?
Iko wapi? Basi utoe.
Chupa zilikuwa imekelewa pale hivi nani?
Basi ukuje utoe. Mbona unataka kutoa penye iko?
Cheki.